Min alkabair, miongoni mwa madhambi makubwa ambayo hayasameheki isipokuwa kwa toba, alyaminu lghamus, kiapo cha uongo. Katika hadithi imekuja Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man halafa ala yamini sabri, atakayeapa juu ya kiapo cha kujifunga cha kujikalifisha, yaktati'u biha mala mri'in muslimi, akawa anachukua na kujikatia kwa kiapo hicho mali ya mtu ambaye ni Muislamu. Kwa kile kiapo alichokiapa akachukua sehemu ya mali ya Muislamu, laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah aliyakuwa mtu huyo Allah amemghadhibikia, Allah yakuwa Allah amemghadhibikia. Kiapo yamini sabrin, yani habsin, cha kujifunga, yani man habasa nafsahu ala alyamin, yule ambaye atakayeifunga nafsi yake juu ya kiapo, yani takallafa alyamina litama'i dunya waliadawatihi au nahwi dhalika, amejikalifisha kule kula kiapo kwa matumaini tu madogo ya kidunia, apate kitu katika dunia, au kwa adui ambao yuko nao na mwenzake au mfano wa hayo. Wa huwa fiha kadhibun, hali yakuwa ni muongo katika kiapo hicho. Laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban, atakutana na Allah hali yakuwa Allah amemghadhibikia. Yuqadu laha alyaminu alghamus liannaha takhmishu sahibaha fil ithmi thumma fi nar, kinaitwa kwamba kiapo cha kumzamisha, kiapo cha uongo cha kumzamisha, kwa sababu kinamzamisha mtu wake katika uovu, kisha kinamzamisha katika moto wa Jahannam. Kwa ndugu zangu, wale ambao wenye kuapa katika biashara zao, wenye kuapa katika miamala yao, wenye kuapa katika mazungumzo yao, hali ya kuwa ni waongo, wajiepushe na viapo hivi ambavyo vinamtumbukiza mtu katika moto wa Jahannam.